Wajukuu na vitukuu naona wanafurahia kweli kweli.
Katika kijiji cha Mukuni, eneo la Mutituni, kaunti ya Machakos, tunaingia katika boma la Bernard na mkewe Phoebe, ambapo tunawapata mamia ya watu waliojumuika katika sherehe za kumbukumbu za miaka 61 katika ndoa. Bernard na Phoebe walifunga pingu za maisha mwaka 1963, ambapo wamebarikiwa na watoto wanne, wajukuu pamoja na vitukuu. Wawili hao wakisema kushirikiana na kuvumiliana kwao kama wanandoa kumewawezesha kufikia umri huo wakiwa pamoja.
Lazima kila mtu avumilie mwingine. Tukiwa na matatizo tunakaa chini, tunaongea, tunatatua matatizo yetu. Si ati kuoana ni kitu cha rahisi, ni kitu iko ngumu. Lazima kila mtu anyenyekee mwingine na awe anaweza kusema ukweli ni nini.
Tunataka kuambia watu wa siku hizi wakioana wavumiliane. Hiyo ndio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni watu wakioana, hata wakiwa na matatizo wavumiliane, ndio waendelee mbele kabisa, kwa sababu Mungu hakuumba mtu wakioana watengane.
Ndoa ya kwanza ilianzishwa na Mwenyezi Mungu, na katika safari ya ndoa zipo changamoto mbalimbali. Kwa wawili hao wakisema lazima kila mmoja ajitolee na kuwajibika katika ndoa ili kutimiza lengo la Mungu la ndoa.
Nataka kuambia wanaume watimize mambo ya Mungu, sio yao. Ni Mungu aliwaumba na akasema wawe na mabibi. Waliumbwa na Mungu kwa nafsi ya Mungu. Na kwa hivyo siku hizi wanaume hawasikii vizuri, hawalei watoto vizuri, hawalei wanawake wao vizuri, mabibi zao vizuri. Kwa hivyo nataka kuwaambia ndoa ni kitu ya kukaa, na ni Mungu aliumba ndoa.
Siku hizi kuelimisha watoto ni kitu ngumu, na lazima muwe mtu munaweza kufanya kazi na mikono yenu, mtafute mali ndiye watoto wenu wasitabike.
Dorothy Katunge, mwana wa kwanza wa Bernard na Phoebe, akielezea jinsi watoto wao wamewakuza katika misingi ya Kikristo na nidhamu. Watoto hao wakielezea jinsi wazazi wao walivyoonyesha upendo wakiwalea hadi kufikia sasa.
Naweza sema wazazi wetu wametulea vizuri kutoka tukiwa wadogo hadi saa hizi. Mom was a great disciplinarian. Yeye ndiye alikuwa anatudiscipline. My father was that guy of come and let us reason together. Mpaka hapo nawashukuru, walituelekeza kwa njia ya kanisa. Hata yule mtu aendi kanisa ni kutaka yake.
Furahi sana kwa hawa wazazi wangu, wamenilea vizuri, wamenionyesha njia muhimu ya msalaba. Ninafurahia sana.
Kanisani tumelelewa na neno na tukasomeshwa. Hakuna wakati tuliwahi kusema tulikosa karo ya shule.
Wangu wametulea vizuri na kuwa na wazazi wana celebrate like 61 years of marriage na umeona wameishi happily, it's God grace.
Bernard na Phoebe wamebarikiwa na wajukuu 13 na vitukuu 10, wajukuu wao wakipata mafunzo ya upendo na jinsi ya kuishi vyema na amani katika ndoa. Waliwashukuru pia kwa kuwalea katika njia za Kikristo na kumpendeza Mungu.
Kuona wakicelebrate hiyo milestone, kusema ukweli tunashukuru Mungu. They have set the pace even kwetu sisi ambao tuko wachanga kwenye ndoa, ya kwamba mtu anaweza kaa kwa hiyo miaka yote na aishi kwa ndoa yenye amani na yenye upendo.
Mimi ni one of the people wenye walilelewa hapa. Nililelewa hapa kutoka nikiwa mdogo. Here's where I grew up. Niliwaona wakiwa wazazi wazuri kwa maisha yangu, sababu niliishi na wao miaka yote mpaka nikaenda high school nikiishi hapa.
Yenye nimesoma kwao sana ni upendo. Upendo yao si hauionangi na kila mtu. Si kawaida kupata watu wamekaa for 61 years in marriage. Nasikia watu kuita wakisema marriage is challenging, lakini 61 years.
Isaac Musyoka, makala Undugu na Jamii.